Ni golikipa wa Simba Aishi Salum Manula kusahaulika ama kutokutajwa kabisa kama wachezaji ambao wataenda kuiwakilisha Simba katika ligi ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Imekuwa jambo ambalo limewastua wengi kidogo kutokana na kitu ambacho kilitokea pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, Manula kusahaulika. Bwana, hii habari kwenu mmeipokeaje?
Jambo la kwanza, hii habari kwetu tumeipokea kwa masikitiko, tena kwa masikitiko makubwa sana. Mchezaji kama Aishi Manula, top player, top score, mchezaji taifa linamtegemea sana sana sana, hakuna asiyofahamu Aishi Manula mchango wake katika nchi hii. Lakini kitendo ambacho amekifanya klabu yake au ajili wake Simba, kutupotezea muda mchezaji wetu au kutuharibia brandi mchezaji wetu, hii ni makosa makubwa sana wameyafanya, na hili ndugu mwandishi, kiukweli hatufumbii macho na umma ujue tu kwamba hili hatufumbii macho, na tayari tushaanza kufanya zile kufuata hatua stahiki kwa ajili ya kuwafungulia mashtaka katika mamlaka ya juu kabisa ya soka katika nchi hii.
Kwa hiyo mnaenda kufungua kesi kushtaki Simba.
Tunaenda kushtaki Simba kwa maana jambo la kwanza, mchezaji kama Aishi Manula unampotezea, unamsahau vipi? Kwa maana baada ya kuwasiliana na uongozi wa Simba eti wanasema tumemsahau kumjumuisha katika kikosi cha msimu ujao ambao 2024 2025 kwenye tamasha lao pia hawakumtambulisha kwa maana Simba Day. Huu ni utovu wa nidhamu, haya ni makosa makubwa. Na ikumbuke Aishi Manula mchezaji huyu alipokea ofa nyingi kutoka vilabu vya nje hapa hapa Tanzania. Azam walikuwa na mhitaji na ofa ya timu mbalimbali kutoka nje. Wao Simba hawatoi mrejesho wa moja kwa moja kwamba bana tunakuuza au mpaka mwisho wa siku mchezaji akakata tamaa. Basi nitoeni hata kwa mkopo, kama hamtaki kuniuza nitoeni hata kwa mkopo, pia wakagoma. Leo hii kwenye kikosi hawajamjumuisha cha msimu ujao ambao ni 2024 2025. Kumwaleti tumemsahau. Hii ni kumshushia hadhi na kumkosea adabu na kukosea adabu mpira wa Tanzania.
Unadhani kati ya Simba na Aishi Manula kuna kipi ambacho kimejificha nyuma ya pazia?
Nyuma ya pazia kiukweli ya wao Simba kama Simba ndio watakuwa wanajua, na ndio maana nikakwambia sisi tunaenda ngazi ya juu au tayari tushaanza kuchukua hatua stahiki kuishtaki klabu ya Simba. Sasa wao watakapoitwa ndio watakuja kusema ni nini.
Kwa ni kama inawezekana ya kwamba amesahaulika kweli na sio kama Simba haimhitaji, bali ilitokea tu mistake ya wao kukumbuka jina lake pale katika dimba la Mkapa.
Hapana, yani wewe utamsahau vipi ndugu mwandishi? Yani utamsahau vipi? Ile swala la kwamba sababu wanazoleta wanaleta tu janja janja. Wewe utasema vipi umemsahau mchezaji kama Aishi Manula? Yani kwanza haikuingia akilini. Yani kwanza utaanzaje kumsahau mchezaji wako? Utaanzaje kumsahau Aishi Manula ndugu mwandishi? Ili jambo la kusikitisha sana, jambo la kusikitisha sana na sisi limetufedhehesha sana na meneja wake ambaye ni Jemedari Said ili swala amelipokea pia kwa masikitiko, na yeye ndio yupo kipaumbele sana, kuhakikisha sheria inafuata mkondo wake.
Siku ya tarehe 3 baada ya Simba kutokutaja jina la Aishi Manula, muda mfupi uliopita, Aishi Manula aliposti picha katika peji yake ya Instagram akionyesha kwamba kama mtu ambaye ana furaha sana, yani amecheka kweli kweli. Watu wakaunganisha ya kwamba huenda anawazodoa Simba kwa taarifa ile kusema kwamba wamesahau. Msemaji huyu Ahmed Ally alisema kwamba tumemsahau kumtaja Aishi Manula. Inaonyesha kama ile ilikuwa inaonyesha kama kuwa kejeli fulani Simba baada ya wao kumsahau.
Ndio maana nikakwambia kitu kimoja, hii imemletea fedheha kwanza mchezaji mwenyewe, pia imemshushia heshima mchezaji mwenyewe. Kitu kingine, yeye kama mchezaji hivi, ungekuwa kama wewe ndio mchezaji ungejisikiaje kupata hizo taarifa?
Kuanza kwa maana kwamba moja kwa moja automatically kwamba amejua kwamba hii wameniletea klabu yangu ya Simba ni dharau, na tangia hapo ofa zimekuja nyingi, na waambia niondoeni basi kwenye kikosi, niuzeni, maana sipati nafasi. Wamegoma, nituende hata kwa mkopo, wamegoma. Leo hii wanasema wamenisahau. Kwa kucheka kwa ile picha siwezi kutafasiri hivyo kama mnavyotafasiri nyie, lakini moja kwa moja kwamba yani hata yeye mwenyewe alipopata hizo taarifa lazima yani kwanza atasikitika na atacheka kwa dharau. Umeelewa? Kwa maana wao sio shanza dharau, na lazima atapiga atajibu mapigo. Na hii nawaambia hii itakuja kuathiri sana Simba. Unajua wanachukulia simple sana, lakini madhara yake hapo baadaye ni makubwa mno.
Madhara ya hili ambalo
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hivi klabu mchezaji haumhudumii kwa chochote. Umeelewa?
lakini mshahara wake sana anapokea kama kawaida, sababu ana mkataba na Simba.
Ukiachilia mshahara hiyo ni masi, na ukiachilia mshahara mchezaji inabidi apate haki yake stahiki, ikiwemo ni kucheza. Kumbuka kwamba Aishi Manula alitoka katika majeraha makubwa sana. Lakini mpaka akaja kukaa sawa, lakini hapati nafasi ya kucheza. Shida ni nini? Shida iko wapi? Akiuliza wanaingilia huku, oh, muone fulani, muone fulani, hivi na hivi, tulia kwanza. Umeelewa? Na katika wachezaji wa nchi hii ambao wana adabu na hekima, tuseme utovu wa nidhamu hali ya juu, ni mchezaji Aishi Manula. Kwa hiyo hicho ndo tuseme kama ndo kinamponza hekima yake kusema nisubiri nisubiri mpaka dirisha limefunguliwa kubwa, mpaka linafungwa, linakaribia kufungwa, lakini mwisho wa siku yeye hakuna chochote ambacho amekipata pale huko, kwamba mrejesho moja kwa moja automatically kwamba hii itakuja kunisaidia katika mimi msimu ujao.
Na kuna taarifa zinasema ya kwamba Simba hawakumshirikisha katika mambo yote ambayo walikuwa wanafanya katika kujiandaa na msimu mpya mwaka 2024 2025, yani kwenye pre-season na mengi yote kuelekea tamasha la Simba Day. Yani hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya Simba na Aishi Manula, hawakumpa update zote hata kwenye pre-season. Hakupewa hiyo ratiba kwamba Simba itaenda pre-season Misri. Hizi taarifa zina ukweli?
Zina ukweli tena kwa asilimia 89 au 91. Kwa maana hebu fikiria, kikosi kimesafiri kwenda pre-season, hayumo, kimerudi hayumo, tamasha lao labda kutambulisha kikosi kipya kwenye kikosi cha msimu hayumo. Au kuna wewe umefuatilia, ndugu waandishi, nyinyi mnafuatilia, umeona chochote? Umeona hata sura yake au taarifa yake? Hakuna kabisa, hakuna. Lakini mwisho wa siku anatoka hadharani na kusema kwamba tulimsahau mchezaji huyu. Hivi kweli sababu haikuingia hata akilini hata kidogo? Kwa maana hii mwisho wa siku Simba itakuja kwa kosti sana, na madhara yake ni makubwa tofauti na wanavyofikiria. Yeah.
Kwa hiyo inaenda kuwa kosti Simba.
Tena kwa kosti tena kwa kiasi kikubwa sana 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 sana.
Je, wao kama nao wakija na majibu sahihi kwamba kilitokea hichi na hichi na ndio maana pia akaweza kutoka kupewa nafasi, vipi wakiweza kujitetea?
Sababu hawana, yani nikwambie ndugu mwandishi, hawana sababu yoyote, hawatatoa sababu yoyote. Nisikilize mimi, hawana sababu yoyote ya kusema wao kwamba huyu alikaa, yani kwamba huyu hajaenda pre-season kwa sababu hii ikawa ya msingi na ni mashiko hiyo, na kuondolea kabisa haipo na haitakuja kutokea. Wakaleta hizo sababu ambazo za kueleweka na hawana cha kuwazungumzia chochote zaidi, wataleta uongo mwingi na kuleta na kitu ambacho kinaleta mshtuko kwamba eti tumemsahau.
Kipigo cha goli 5 ambayo lilitokea kutoka kwa Young Africans, ambao golini ilikuwa Salum Manula, ambao Simba alifungwa 5-1. Kinaelezwa na sababu kuu ya Simba kutoa imani yao kwa Aishi Manula, na habari zilikuwa zinaeleza ya kwamba Aishi Manula alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kuuza mechi hiyo kwa Young Africans. Alikuwa Aishi Manula, alihusishwa Mwamba Lusaka ambaye kwa sasa hivi yupo Young Africans, Henock Inonga ambaye kwa sasa hivi hayupo tena Simba. Wachezaji hao walihusishwa kwa ukubwa sana kuuza mchezo huo, na mpaka sasa hivi wachezaji hao hawapo, yuko Aishi Manula peke yake. Hii inaweza ikawa sababu ya Simba kugundua ukweli na kuona huyu sasa tumkomeshe sasa. Yaani sisi hatumruhusu kwenda popote, Na ana mkataba na Simba, tumkomeshe, awe hapa hapa lakini asicheze na asihusishwe kwenye chochote.
Ndugu mwandishi, hizo taarifa zipo, siwezi kukataa na huwa naziona tu mtandaoni. Mimi sina uthibitisho juu ya hilo. Hizo taarifa zipo kama zipo, na kama wao wanaamini ni hivyo, basi waje na ushahidi, tukutane mahakamani kwenye mamlaka za soka nchi hii, tukutane. Kama wanaamini kwamba hiyo ni sababu, na ndio maana nikakwambia hawana sababu. Kama kweli watasema kwamba ni kweli alihusika katika ukiukaji wa kuihujumu Simba na wakafungwa goli 5, umeelewa?
Kuihujumu Simba, kufungwa 5. Wanamuita duka, wanakuambia baada ya zile 5 alifungua duka la sports kwa hela ambayo ilitoka Young Africans
Na ndio maana nasema sheria zipo, mamlaka husika inayosimamia michezo nchi hii ipo, umeelewa? Na sisi tunaenda ngazi ya juu kabisa, na wao waje, na kama wataleta kama hiyo ndio itakuwa sababu mojawapo, na wakaileta wao kama viongozi kweli wa Simba wanajiamini kwamba kweli Aishi Manula mchezaji huyu ni kwamba ni duka, waje na vielelezo na ushahidi wa kutosha, tukutane mahakamani, waje kusema kwamba kweli bwana sisi huyu ni amehujumu Simba na amehusika katika zile kupigwa goli 5, waje na ushahidi. Na kama hawana ushahidi basi wakae kimya, wategemee rungu juu yao kutoka FIFA.
kutoka FIFA. Bwana,
Kwanza kuanzia hapa hapa kwenye mamlaka husika, ikishindikana hapa sisi tuenda ngazi ya juu. Naamini viongozi wa mpira wa nchi hii katika mamlaka husika wanaosimamia sheria naamini watatenda haki na kila mtu atapata haki yake stahiki.
watatenda haki na kila mtu atapata haki yake stahiki. Mimi nadhani kuna mengi zaidi yatakujia, zidi kukaa na sisi, kuna mengi kweli kweli yatakujia hapa. Sakata hili bado bichi kabisa. Kaa hapa, na kama huja subscribe, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa neno subscribe na alama ya kengele kwa habari nyingi za moto na nzuri ambazo zitakustajabisha na kushangaza, kukufurahisha hapa hapa Battle TV. Mimi niseme asante